Umoja wa Mataifa una wasiwasi kuhusu njaa Gaza. Wanachama wote wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani tu wametoa tamko la pamoja wakisema baa la njaa katika ukanda wa Gaza ni mgogoro wa kibinadamu. Katika mkutano wa jana Jumatano, wanachama wa baraza hilo wameonya kwamba kutumia njaa kama silaha ya kivita ni kinyume na sheria za kimataifa za kiutu. Wameelezea tahadhari na masikitiko yao makubwa kufuatia ripoti ya njaa iliyotolewa na shirika la tathmini ya usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC Ijumaa iliyopita. Wamebainisha kuwa wanaiamini ripoti hiyo ambayo imethibitisha kwa mara ya kwanza kwamba njaa imelikumba eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, naibu mratibu wa misaada ya dharura na kiutu ya Umoja wa Mataifa Joyce Msuya amesema zaidi ya watu nusu milioni Gaza wanakabiliwa na njaa kwa sasa, umasikini na hata kifo. Kulingana na Msuya, idadi hiyo inaweza kuongezeka na kufikia watu 640,000 ifikapo mwishoni mwa mwezi Septemba, ambapo amesema hakuna mtu ambaye hajaguswa na njaa katika ukanda wa Gaza. Israeli imetaka kuondolewa mara moja kwa ripoti ya IPC ikisema kwamba ni ya kutengenezwa iliyochochewa kisiasa zaidi. Wakati huo huo, shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema kwamba karibu wa Palestina 39 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Israel siku ya Jumatano katika ukanda wa Gaza.